Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya. Unapomjua Mungu kuna mema yanakuja kwako, kuna mema yanakuja kwako, kuna mlango wa mema inayokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 28, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nawe utakusudia neno. Ina maana alikufundisha jambo kwamba mjue Mungu zaidi, mjue sana Mungu, ndivyo mema yatakavyokujia. Unapomjua Mungu kuna mema yanakuja kwako. Unapomjua Mungu kuna jambo Mungu analifanya kwako. Unapomjua Mungu kuna utaratibu Mungu anaiweka. Unapomjua Mungu kuna connection Mungu anaiweka. Haleluya. Na akasema ya kwamba nawe utakusudia neno lolote, nawe utakusudia neno kwamba nakusudia kufanya jambo fulani, lakini ni kwa jina la Yesu. Nakusudia kufanya kitu, lakini ni kwa jina la Bwana. Na hilo neno nalo lazima litimie, lazima litathibitika, lazima litaonekana. Hata mwanga wa Kristo, hata nuru ya Bwana utaziangazia njia zako. Mahali unakopita itakuwa nuru kwako. Mahali unakopita Yesu ataonekana. Mahali unakopita Yesu atakutangulia. Mahali unapopita Yesu atakuonekania. Mahali unapopita Yesu atakuwa nuru kwako. Haleluya. Ni kwa sababu umemjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari ule wa 29. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Ina maana ili ujue kwamba kuna faida ya kumjua Mungu, ujue kwamba kuna faida ya kuwa na Mungu karibu, ujue kwamba kuna faida. Mstari wa 29 anasema ya kwamba hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Haijalishi wamekuangusha kwa namna gani, haijalishi wameleta magogo wakaweka mbele yako, haijalishi wameinua mikuki, haijalishi wamekupiga mshale, haijalishi wamekupiga mkuki, haijalishi wamefanya jambo gani na kukukatisha tamaa, Yesu anakuambia ya kwamba hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, kuna kutembea viwango vya juu, kuna kukanyaga hatua ya pili, kuna kuvuka ng'ambo tena, kuna kuvuka upande wa pili, kuna kufurahi wakati mwingine, kuna kushangilia wokovu hapo. Ndio maana wale mashujaa Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuona ya kwamba moto ni mkali, hawakuona ya kwamba wale walioweka ndani ya ule moto wana nguvu kiasi gani, lakini walichosema, walisema ya kwamba tunaapa katika ardhi, tunaapa katika mbingu, tunaapa katika jua na hata katika mwezi na nyota, ya kwamba hatutamwabudu Mungu mwingine ila ni Mungu aliye hai, ila ni Bwana wa majeshi, ni mfalme wa wafalme, yule aliyetuokoa wakati tulipozaliwa, ndiye tutakayemtumikia siku zote za maisha yetu. Usikiri udhaifu mbele ya adui yako, lakini kiri ushindi ili ajue kwamba una Mungu aliye hai. Maana unapokiri ushindi mbele ya adui yako, unamfanya kunyong'onyea, unamfanya kukuacha. Kilichomsababisha shetani amwache kumjaribu Yesu ni kwa sababu alikiri ushindi. Akamwambia ya kwamba imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Ndicho kilichomfanya shetani ajue ya kwamba hapa sipati Chochote. Ni heri niondoke tu, ni heri nikimbie zangu tu, maana huyu mtu hakika ana Mungu kweli kweli. Hata wakati wa Ayubu, Mungu akamwambia Shetani, najua ya kwamba unaweza kumnyanyasa kwa vitu vidogo vidogo, lakini nakwambia usiguse tu uhai wake, lakini uhai walio nao mimi ndio najua gharama ya huo uhai ulitoka wapi. Anayejua gharama ya uhai ulio nao ni Bwana peke yake. Anayejua gharama ya uzima ulio nao ni Yesu peke yake. Anayejua gharama ya miguu ya mwili wako ni Yesu peke yake. Ndio maana leo natembea ukiringa ni kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu ya kitu chochote. Naye Shetani hawezi kukunyang'anya uhai kama ukimpa Yesu maisha. Unapomjua Mungu, inampa Mungu sababu ya kufuta yale machozi unayolia kila wakati na kila mara. Haleluya! Unapomjua Mungu, inampa Mungu sababu ya wewe kupata neema kila mahali unakopita. Unapomjua Mungu, inampa Mungu sababu ya kukupa neema ya kupata ufadhili au kupata kibali ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Neno la Mungu likasema ya kwamba hata watakapokuangusha, hautaangalia kwamba nimeangusha, bali utasema ya kwamba bado ninaye Yesu, bado ninaye Bwana, ataniinua tena. Haijalishi ameniangusha hapa, pale nitainuka na nitatembea kama shujaa. Haijalishi ameninamisha leo, lakini kesho nitainuka, nitatembea kama shujaa. Haijalishi wamenipaka uchafu ili nisionekane duniani au nisionekane mtaani au katika mikoa au biashara yangu isionekane, lakini nakwambia Bwana anasema ya kwamba utasema kuna kuinuka tena, kuna kusema ya kwamba kuna ushinda, kuna neema, kuna utukufu, kuna ufadhila, kuna ushindi. Haleluya! Kipengele cha pili kinasema naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Na maana kwenye nafasi ya kumjua Mungu, kuna siku nilisema kwamba kuna nafasi kuu tatu au kuna mambo makuu matatu ambayo inamsababisha Mungu kuwa karibu na wewe. Wakati nilipokuwa nikifundisha somo la utii, Bwana Yesu asifiwe sana, nikasema nafasi ya kwanza nafasi ya unyenyekevu, nafasi ya pili nafasi ya upendo, na nafasi ya tatu ni nafasi ya utii. Zile nafasi kuu tatu zinamsababisha Mungu kusema na wewe kila wakati, na zinamsababisha Mungu kukutetea hata wakati wa mapito yako. Haleluya! Zinamsababisha Mungu kuwapiga maadui zako, maana umemjua Mungu. Baada ya kumjua Mungu ukabeba moyo wa unyenyekevu. Baada ya kumjua Mungu ukabeba moyo wa utii. Baada ya kumjua Mungu ukabeba moyo wa upendo. Sasa Mungu anaishi ndani ya utatu, naye katika ule utatu mtakatifu anaachilia neema, anaachilia mema, anaachilia baraka, anaachilia kibali, anaachilia ushindi. Anawapiga maadui zako, anaondoa giza mbele yako, anakuachilia nuru kila mahali unapopita. Anasemekana ya kwamba oh, huyu Bwana ni shujaa, ana Yesu ndani yake, Yesu ametawala ndani yake, hakika huyu hatumuwezi. Ukiuondoa udhalimu ndani ya maisha yako na kumpa Mungu nafasi ndani ya maisha yako, ina maana Mungu anakupa utaratibu wa kuomba, anakupa utaratibu wa kufanya jambo lolote, anakupa utaratibu hata wa kufanya biashara zako. Kuna utaratibu Mungu anakuwekea. Kuna saa Mungu anakuambia ya kwamba saa hii nenda kazini, saa hii usiende, kwa sababu kuna njia ambazo adui ameziweka mbele yako, ili sasa asikutege, nenda kesho. Amekuwekea nini? Utaratibu. Anakwambia leo usiende kazini kwa sababu wateja hawapo, nenda kesho, maana kesho wateja wamejaa. Unajikuta unakutana na baraka kila siku, unakutana na mema kila siku. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ameweka utaratibu na wewe.
Unapomjua Mungu, kuna mema lazima yaje kwako. Unapomjua Mungu, unapokuwa safi kila wakati, unaponyenyekea magotini pa Bwana, unaposema Bwana ni mwokozi wangu, Bwana ni kimbilio langu, Bwana ni ngome yangu, Bwana ni msaada wangu, Bwana ni tabibu wangu, Bwana ni mganga wangu, Bwana naye anakuokoa, Bwana naye anakutegemeza, Bwana naye anakusaidia, Bwana naye anakutia nguvu, Bwana naye anasema ya kwamba hakika huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, nimependezwa naye, nimependezwa na njia zake, nimependezwa na tabia yake, nimependezwa na muonekano wake, nimependezwa na akili zake, nimependezwa na moyo wake. Ni kwa sababu umemjua nani? Umemjua Mungu. Na wewe hautakuwa na mashaka naye. Hautalia kwa sababu umepitia magumu. Hautalia kwa sababu unapitia wakati mgumu. Lakini utafurahi kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Unasema, katika milima hii Bwana anajitukuza mwenyewe. Katika mlima wangu nitamwimbia Bwana sifa. Katika mlima wangu nitaushangilia wokovu wa Bwana. Katika mlima wangu nitatangaza sifa zake Yesu. Katika mlima wangu Bwana atajitukuza leo. Nasema Bwana akajitukuza juu ya maisha yako. Nasema Bwana akajipatia sifa kwenye maisha yako. Nasema leo Bwana akajipatia utukufu kwako. Bwana akajipatia sifa, akajipatia shangwe, akasema ya kwamba ukapendezwe naye. Bwana akufurahie siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana aseme ya kwamba huyu ni mwanangu kwa jina la Yesu. Bwana akupe jina jipya kwa jina la Yesu. Bwana akupe jina jipya kwa jina la Yesu. Bwana akufurahia kwa jina la Yesu. Hata unapopitia magumu, uone uso wa Bwana kwa jina la Yesu. Amekwambia usiogope. Usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Hata wakikuangusha niko pamoja na wewe. Hata wakikufadhaisha niko na wewe. Haleluya. Nimekubeba kwa mikono yangu. Nimekupa jina jipya. Amekupa sehemu ya urithi. Haleluya. Basi usiogope. Mche Mungu ili haya ninayokuambia uyaone kwa macho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi niishie hapo, nimkaribishe baba. Endelee.
Wangapi wamemjua Mungu jamani? Inua mikono juu. Kama karibu sana.
Na Jumapili nilikuwepo, nilishachelewa. Jana walisema tutakuwepo hapa, nikachungulia sikuona, nikarudi nyumbani kwa wenyeji wangu. Lakini siku ya leo ni siku njema, basi natembea tembea nikasikia neno la Bwana wanasifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema ngoja niende nifike na mimi anisaidie yale katika maisha yangu ya kiroho. Mimi nimetokea Singida, nilitambulisha na kipindi kile, naitwa Edina Omari, mtumishi wa Mungu, napenda Yesu, niko Singida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninasali kanisa la Neema ya Grace. Haleluya.
Amina.
Basi nampenda Yesu.
Amina. Mpe Yesu makofi kwa
Kiukweli mimi sio mgeni sana. Nadhani kuna kipindi nilikuja nilikuwepo nikashiriki na mie. Ila kwa wale tu ambao muda ule hawakuwepo, ambao hawanifahamu, mimi naitwa Amon Hadison, ni mwanafamilia wa AJ Plus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wasionifahamu, mimi naitwa Joshua Mbaga. Mimi ni mgeni mwenyeji.
Mgeni mwenyeji, mpe Yesu makofi kwa ajili ya Joshua. Mtumishi wa Mungu amehubiri juu ya kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni akili. Kumjua Mungu ni ufahamu. Kumjua Mungu ni hekima. Kumjua Mungu ni baraka. Kumjua Mungu ni mafanikio. Kumjua Mungu ni ushindi. Kumjua Mungu ni kuingia mbinguni. Nisaidie kusema amen. Funika macho useme maneno haya wakati umekaa hapo hapo tu. Funika macho yako. Vile ulivyomjua Mungu kwa kiasi hicho hicho, mwambie maneno haya. Mungu anakujua kuliko ulivyojijua, kuliko unavyojijua. Mungu anajua idadi ya nywele zako wakati wewe hujui. Mungu anajua uzito wako, yamkini hujawahi kupima.
Mungu anajua kiasi gani cha damu ulichonacho mwilini mwako wakati wewe hujapima ujue. Mungu anajua kutoka kwako na kuingia kwako wakati wewe hujui. Huyu Mungu uliyemfuata hapa ni Mungu mwaminifu mno katika maisha yako. Vile ulivyomjua na uwezo alionayo, amekwambia usiogope, mimi nitakusaidia, nitakuwa pamoja na wewe. Sasa kwa sababu amesema atatusaidia, chochote kinachokusumbua kwenye maisha yako, taabu ya aina yoyote, mateso ya aina yoyote, shida ya aina yoyote, majaribu ya aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote, taabu ya aina yoyote, hapo hapo ulipokaa kwenye kiti chako, anza kumwambia, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakujua, ninakujua kwa kiwango hiki umesema unisaidie, nami nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Kwa kiwango hiki umesema unisaidie, nami nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Majaribu ya aina hii, mateso ya aina hii, shida ya namna hii, naomba unisaidie.
Majaribu ya aina hii, mateso ya aina hii, shida ya namna hii, naomba unisaidie.
Magonjwa ya namna hii, umaskini wa namna hii, ufukara wa namna hii, Yesu unisaidie.
Magonjwa ya namna hii, umaskini wa namna hii, ufukara wa namna hii, Yesu unisaidie.
Imekuwa ni mzigo kwangu, nami imenielemea, sijui nifanyeje, naomba unisaidie.
Imekuwa ni mzigo kwangu, nami imenielemea, sijui nifanyeje. Naomba unisaidie.
Umesema utanishika kwa mkono wa kuume wa haki yako, Maana yake haki zako zote umenipa mimi kwa mkono wa kuume.
Umesema utanishika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Maana yake haki zako zote umenipa mimi kwa mkono wa kuume.
Ee Mungu nitie nguvu.
Ee Mungu nitie nguvu.
Ee Mungu nisaidie, niondolee taabu, niondolee shida, niondolee mateso, niondolee huzuni, niondolee kilio, niondolee maombolezo, niondolee tabu, niondolee shida, niondolee magonjwa kwa jina la Yesu.
Ee Mungu nisaidie. Niondolee taabu, niondolee shida, niondolee mateso, niondolee huzuni, niondolee kilio, niondolee maombolezo, niondolee taabu, niondolee shida, niondolee magonjwa kwa jina la Yesu.
Na majaribu yangu na yanena kwako, naomba uniondolee.
Na majaribu yangu nayanena kwako, naomba uniondolee.
Maadui zangu wananiandama, wananitafuta katika maisha yangu, na mimi leo nimewaleta kwako ili waondolewe kwa jina la Yesu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, watesi wangu wote waondolewe kwa jina la Yesu.
Maadui zangu wananiandama, wananitafuta katika maisha yangu, na mimi leo nimewaleta kwako ili waondolewe kwa jina la Yesu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, watesi wangu wote waondolewe kwa jina la Yesu.
Kila kinachonisumbua kiondolewe kwa jina la Yesu.
Kila kinachonisumbua kiondolewe kwa jina la Yesu.
Tabu ya roho yangu, tabu ya mwili wangu, tabu ya maisha yangu, tabu ya familia yangu iondolewe katika jina la Yesu.
Tabu ya roho yangu, tabu ya mwili wangu, tabu ya maisha yangu, tabu ya familia yangu iondolewe kwa jina la Yesu.
Ewe adui yangu, popote pale ulipo kwenye maisha yangu, ukapigwe kwa jina la Yesu.
Ewe adui yangu, popote pale ulipo kwenye maisha yangu, ukapigwe kwa jina.
Kila aina ya watesi, kama ni waganga wa kienyeji, kama ni wasihiri, watazama nyota, wamashiri, waanga, wapunga pepo, hilo jaribu linalokusumbua, taja mbele za Mungu, mwambie akuachie.
Kila aina ya watesi, kama ni kienyeji, kama ni wasihiri, watazama nyota, wamashiri, wanga, kwenye neno la Yesu. Kila kitu mtakatifu.
Wengine wanasumbuliwa na kiu ya sigara, wengine mwambie achie, mwambie achie aina ya Yesu, mwambie achie kwa jina la Yesu, mwambie achie kwa jina la Yesu, mwambie achie kwa jina la Yesu, mwambie achie.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia kwa jina la Yesu, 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 achia maisha yangu.
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, genge la wachawi, genge la waganga wa kienyeji, pepo waharibifu, kwa jina la Yesu, na walipua, na walipua kwa jina la Yesu.
Naunguza mikono yako, naunguza mikono yako, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, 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 maisha yangu, achia uchumi kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Mtakatifu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, naunguza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ashusha moto, ashusha moto, kila aina ya kamba, kila aina ya kamba, kila aina ya kamba, Yesu, zote navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mtakatifu, moto, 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 kwa jina la Yesu, tunavunja,
Achie kazi, achie watoto, achie uchumi kwa jina la Yesu, achie fahamu zako ili upate idea mpya toka kwa wazazi wako. Aina yoyote ya mizimu inayokufuata mjini, inayoharibu uchumi wako, inayoharibu vunjika, nasema vunjika, nasema vunjika, nasema vunjika. Minyororo ya uharibifu iondoe mapepo, iondoe majini, iondoe kuzimu, iondoe laana, iondoe mizimu, iondoe mila ya umasikini, mila za ujinga, mila ya giza, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, kifungo cha aina yoyote, vifungo vya aina yoyote, vifungo vya aina yoyote vinavyofunga maisha, vinavyofunga akili, vinavyofunga fahamu, vinavyofunga nafsi.
tunavunja, tunavunja, tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, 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 moto.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia, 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 nasema achia, nasema achia. Waangamie, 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 wachome moto, wachome moto, wateketezwe.
Moto, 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 moto.
Achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili huu, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, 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 achia.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Haleluya, ukoo.
Za umaskini zivunjike, kazi za ufukara zivunjike, kazi za ufukara zivunjike. Madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya giza, madhabahu ya giza, madhabahu ya giza, sio chupa. Wapi penye huzuni? Wapi penye kilio? Malaika watakatifu kutoka kwenye madhabahu ya Mungu wameshuka kwa ajili yako, wameshuka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako. Waambie, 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 waambie waende wapi? Wametesa watoto wako vya kutosha, wametesa maisha yako vya kutosha, wametesa taifa lako vya kutosha, wametesa jamii yako vya kutosha, wamekutesa vya kutosha. Lakini leo waambie walipize kisasi. Watembee kwenye biashara, watembee kwenye kazi, watembee nyumbani, watembee nyumbani, watembee nyumbani, watembee shambani. Tembea, malaika tembea, malaika tembea, malaika tembea kwenye familia hii. Tembea juu ya mume wake, tembea juu ya familia waliotuma kwa ajili ya familia, waliotuma kwa ajili ya mama huyu, waliotuma kwa ajili ya Roho Masanate. Ni saa ya mlipuko, ni saa ya mlipuko, ni saa ya kuungua moto. Haya, rejesha, lazima urejeshe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Sema asante Yesu, maana umenifungua. Katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya ibada.
Wabarikiwe watokapo na waingiapo. Bariki maisha yao kwa jina la Yesu. Nafunga kila roho ya malipizi, kila ila na kila kusudi la adui lisifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Baba wenye nguvu uambatane na kila mmoja, na neema yako ya ajabu itembee na kila mmoja. Tutakapokutana siku ya Ijumaa, Baba najua utaenda kujitukuza. Na pale Mungu tutakapoanza vikao mbalimbali kwa ajili ya vijana wetu wanaokwenda kubariki na kufunga ndoa zao, najua ya kwamba Mungu wa majeshi utaenda kutuonekania. Simama pamoja na sisi kanisa lako. Tunahitaji kukuona. Hatuhitaji vinyonge vikapata kuonekana, lakini tunapokutegemea wewe, tunajua ya kwamba utasimama nasi na kutubariki na kutusaidia. Katika jina la Yesu Kristo Baba yetu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.